Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo nakuambianga inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo mazee wewe ni mgeni, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ni ya muhimu sana. Shukran. What a crazy game. Up and down, up and down at the end. Manchester United up, up, up na wako ndani ya semi final. What's your take?
Ah, my take. Nimefurahia kwanza. Kama vile tumeenda extra, pena ikapatikana, wakatufunga, nimeona tumetoka. Lakini Manchester ni kina nani? They change. Ndio maana inaitwa the Theatre of Dreams. Mafans waliona walidream wako semi final, wakiamka wanajipata they were out even before they knew it.
Kwa hii mechi tumeona something like ile spirit ile ilikuwa ya mzee Alex Ferguson, ambapo pale mwisho mwisho kabisa ndio mambo inafanyika. At 4-2 going into the second part of ya extra time, it was like Manchester wako nje. But ni nini Amorim ameingiza kwa wachezaji wake ambao wako lose hope na waka keep on pushing mpaka wakapata ushindi?
Unaweza pata amewambia this is the only chance for them to play a Champions League football and for them to carry a trophy this season. Wakati ameinject hiyo, ukiangalia kuanzia dakika ya 80 something hapo, tumecheza without a striker, without a winger, tumekuwa na defense. Lakini tumetumia, tunamuitanga King Harry Jacob Maguire. Anacheza defense, anacheza midfield, anacheza striking. Kichwa kama teke ndani ya neti, ametutuma semi final.
You've scored goals today na but hii wiki Manchester United imeconcede sana. In 7 days imeconcede 10 goals. Does it become a concern for you that maybe in the next time saa zile mnaruhusu mabao mingi hivi labda kunaweza kuwa na opponent ambao labda hamtarudisha?
Ndio tunaweza pata opponent wenye watarudisha. Ile Kenya naweza sema kwa maplayer wetu, ukiangalia kama game ya weekend, goals zilikuwa za mistake. Goals za leo, the defenders have not been clinical. Yaani wamekuwa wakiachilia juu, hatuwezi sema loss, siwezi sema ni mistake ya Onana. We give credit where credit is supposed to be. Leo ni madefender wameachilia goalkeeper Onana. Juu kuna some two crazy saves amefanya before hajakuja kufungwa hizi mbili. Sasa naweza sema our defenders, our players, our midfield, the whole team wanafai wakuwe wanajua we defend all and we attack all. We play as a team. Tusiachie ati juu ni madefender, let them defend. Juu tuna attack, let us attack. Wote wa defend. Ndio hata tukipatana na ile team inajiona ati imekuwa yenye ilichapa juzi, yenye imechapa jana Real, inajiona ati imeweza. Tukipatana na timu kama hiyo, unajua hiyo iwezi kwa Manchester. Naweza tumia tu hiyo juu saizi kwa game yao, kusema tu ile ukweli, kama fan wa football, nikiamua kuondoa uhater, they have a really good football. Sasa tukipatana na watu kama hao, tukiwa na defense kama hii, watatuumiza.
Man of the match.
Man of the match Bruno mwenyewe, a team captain. Yani venye amefunga penalty, ameambia maplayer calm down. Kidogo kidogo, kijana mdogo 19 years, Kobbie Mainoo, and then striker wetu Harry Jacob Maguire, kichwa kama teke ndani ya neti, ndani ya semi final.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.